Licha ya kuwa tunajua kuna mambo magumu huko Nairobi na nchi mzima ulikuwa unapambana nayo, kuhakikisha ya kwamba mchango huu bado umefanyika. You have sacrificed a lot. Sisi tunakushukuru na tunakurudishia shukurani sisi kama watu wa Tana River na watu wa Daba.
Mheshimiwa Waziri, huyu mzee ulikuja naye gavana, sisi tunamtambua yeye kama gavana wa region ya team Tana, Isiolo na Marsabit, si gavana tu ya Marsabit.
Mheshimiwa Deputy President juzi alitangaza yeye ni mtu wa village, na sisi ni watu wa vijiji, sisi pia ni villagers. Lakini katika haya mambo juzi alifanya, ameaibisha villagers wote kama mimi na nyinyi, kwa sababu sisi tukiwa villagers hatukuangi na woga, sisi ni mashujaa. Kama mambo tumefanya, tunasema tumefanya nini? Tumefanya.
Rafiki yetu Deputy President, iko maneno watu wanaongea tu vile wanataka kiholela, lakini wewe kama umepewa nafasi kubwa namna hiyo na wana Kenya, wananchi tukufu, na Mungu amekupatia nafasi kulinda hii serikali na kusimama na rais wako, wewe sasa kusema maneno mengine vile tu unataka na vile haistahili kiongozi, hiyo tunaku advise kidogo, enda polepole, maneno hapana kuwa namna hiyo. Lazima kama deputy president wetu, lazima ujali kila sehemu, kila mwananchi wa Kenya, na lazima uheshimu president wetu.
Kwa hivyo tunaomba serikali wajengee hawa ofisi, si namna hiyo watu wa Galedetu. Kisha waziri, recruitment ile inafanyika, recruitment ya jeshi, recruitment ya polisi, recruitment wa AP, recruitment wa mambo ya prison wa KWS haifanyiki hapa na hapa ni Gatete. Kwa hivyo tunataka waziri, hawa watu next time jeshi ikikuwa recruited warekrutiwe hapa katika sub county yao, wasichanganywe na watu wengine.
Wakati Kenya Defence Forces wanachukua vijana wa Kenya bila kuangalia ukabila, bila kuangalia dini na bila kuangalia mahali wametoka. Na mimi nawahakikishia kwamba hapa Wayu itakuwa recruitment center na vijana wataandikwa. Kama slot ya Wayu ni watoto 10, wale 10 wataandikwa. Mimi kama waziri wa ulinzi, viongozi wenu wakatuambia mambo mingi nikiwa Nairobi, nikiwa hapa. Mambo ya mpaka yenu, Waziri Kindiki leo asubuhi amenipigia, amesema anashughulika sana na kati ya boda ya Kitui na Tana River, na anakuja hapa na atasuluhisha.
Nataka pia kuchukua fursa hii kushukuru na kumkaribisha Regional Governor wetu Governor Abshiro ambaye pia ametoka all the way from Marsabit akakuja hapa kuja kutuchangia.
Serikali ambayo jana sisi tumemchagua akuwe deputy president, yeye leo amejifanya yeye ni deputy president wa region ambayo yeye ametoka. Kama yeye ametoka huko na anakuwa deputy president ya kule na ana mobilize wakora waende wagonge bunge ya Kenya, sisi tunamwambia resign.
Jua mmesikia ile mambo ambayo tulikuwa tunapika. Onirba dagadetani. Wangapi wamesikia? Hebu inua mkono kwanza nione wale wamesikia. Agami irba dageta. Wangapi wamesikia mambo ya irba? Umesikia sio? Mmetega masikio sio? Tutakuja rasmi tuzindue hiyo maneno Taramu, Budamu, Irdida Barechum, Irba 2027. Hapo ndio tutasikiza maneno tukalie kabisa.
Hakuna kitu ambayo inashinda amani katika taifa. Kuna wengine wamepitia hiyo barabara. Mkiangalia kule Southern Sudan, watu wanauana kiholela, watu wanakuwa IDPs katika nchi yao, watu wanakuwa refugees katika mataifa mengine. Mnataka Kenya ikuwe namna hiyo? Mnataka Kenya ikuwe namna hiyo?
Wale wamekataa, hebu tuambie, tuonyesheni kwa mikono, kwa mikono.
Waziri, wewe ni kiongozi wetu, utubebe vile umetubeba, usiogope chochote. Na wazungu wanasema historia inajirudia. Juzi wakati sisi pale bunge tumevamiwa, yule ameokoa nchi ni wewe waziri. Wewe umefuata nyayo ya yule ambaye kwamba ni father in law wako General Mahmud. Wakati Moi pia alikuwa anataka kutolewa kwa sababu anatoka kwa minority na wakora, General Mahmud amesave Moi. Juzi wewe tena ulisave nchi ya Kenya. Si ni kweli jamani? Si namna hiyo? Si huyu ni waziri wa nguvu, waziri wa ulinzi, si ndio?
Nimesema yes kwa sababu ya maendeleo ya watu wangu wa Bura na Tana River kwa ujumla. Na tulipoona maneno ambayo watu wengine wanatumia finance bill kama kisingizio ya kuweza kupata ajenda yao, tumesema tutenganishe ile genuine na ile ambayo sio genuine. Finance bill, Mheshimiwa Rais ametusikiza, ametuita Ikulu, tukamuadvise na akachukua advice ya wakuu wa serikali wote na akasema finance bill hatatia saini. Yeyote ambaye alikuwa ako na dukuduku ya kwamba Bidare ako kwa upinzani, leo asikia kwamba niko kwa serikali leo, niko kwa serikali kesho na niko kwa serikali kesho kutwa.
Tangu 2017 watu wameenda kando kando, 2022 wameenda kando kando, tumepata serikali? Na wauliza, tumepata serikali? Saa hii tukitaka kupata serikali si lazima tushikane, si namna hiyo? Mara hii tunashikana, si namna hiyo? Kwa hivyo wale ambaye kwamba wao wanasema vingine, sisi Dida Bare tuko pamoja, na mimi niko hapa kama driver, ndugu yangu Yakub ako hapo kama deputy driver, uongozi wote ako pamoja, tutaenda mbele.
Mimi hapa hii nimesema kwa mara nyingine, hii bidhaa imetoka kwa sababu ya Irba. Hii imetoka kwa sababu ya kuleta jamii hizi mbili pamoja. Na nataka kuambia kama kuna mtu anatafuta, wazungu wamekaa chini wakatafakari, wakasema uenda wazimu ni nini? What is madness? Wakasema madness is using the same route and expecting a different result altogether. Hiyo si uenda wazimu? Tumejaribu 2017 tukazama. Tukajaribu 2022 tukazama. Mko tayari tuzame 2027? Mnataka hii bidhaa ikuwe kubwa zaidi? Nataka tushikane mkono na njia ni moja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itabeba hii safina ya Nuhu. Hii safina imebeba kila mtu na itabeba kila mtu na